Jina la msikiti wa kwanza wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya uliojengwa nje ya Pakistan.
Baitul Fazl London.
Mwaka gani msikiti wa Baitul Fazl London ulikamilika kujengwa?
1926.
Lini ulianza mkutano wa mwaka wa wanawake wa Ahmadiyya?
Desemba 1926.
Kufuatia maagizo ya Khalifa wa pili, siku ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliadhimishwa mara ya kwanza mwaka gani kote barani Hindi?
1928.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Tupo katika tawi la Mwabuma, tupo na wanafunzi mbalimbali kutoka matawi mbalimbali ili kuwafanyia malezi katika jamii yetu waweze kuwa maani wafundishaji katika sehemu za pande mbalimbali. Nipo na mwanafunzi wenu yupo mbele yenu, naomba ajitambulishe kisha nimweze kumuuliza maswali kama hivi ifuatavyo. Ukhalifa wa pili ulianzisha lini?
Ulianza tarehe 14 Machi 1914.
Toa tafsiri ya yatazawaju wa yuladu lahu.
Imamu ataoa na atapata kizazi chema.
Mnamo tarehe 7 Desemba mwaka 1917 Hazrat Khalifatul Masih wa pili alitengeneza mpango gani?
Alitengeneza mpango wa kujitolea wakifu maisha.
Lini alianzisha nidharati idara za ukurugenzi mbalimbali katika Sadri Anjumani Ahmadiyya?
Tarehe 1 Januari 1919.
Mwaka gani Hazrat Masih Khalifatul Masih wa pili alizitembelea nchi za kigeni?
Mnamo mwaka 1924.
Kwa nini mnamo mwaka 1924 Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alitembelea Ulaya?
Alitembelea huko kushiriki Wambelini Conference mjini London, na katika mkutano huo aliandika makala yenye maelezo toshelevu.
Taja jina la makala aliyoitoa Khalifatul Masih wa pili katika Wembley Conference nchini London.
Makala hiyo iliandikwa katika sura moja ya kitabu kinachoitwa Ahmadiyya, yaani Islamu.
Mnamo mwaka 1924 Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alitembelea nchi gani za kigeni?
Alizuru Uingereza, Misri, Syria na Palestina
Kwa nini mnamo mwaka 1955 Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alisafiri kwenda Ulaya?
kwa ajili ya kutibiwa.
Mnamo mwaka 1924 Hazrat Khalifatul Masih wa pili aliweka jiwe la msingi la msikiti upi nje ya Pakistani?
Baitul Fazl London.
Taja jina la msikiti wa kwanza wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya uliojengwa nje ya Pakistani.
Baitul Fazl London.
Mwaka gani msikiti wa Baitul Fazl London ulikamilika kujengwa?
1926.
Lini ulianza mkutano wa mwaka wa wanawake wa Ahmadiyya?
Desemba 1926.
Kufuatia maagizo ya Khalifa wa pili, siku ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliadhimishwa mara ya kwanza mwaka gani kote barani Hindi?
1928.
Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alitaja mji gani kuwa watani wake wa pili?
Mji wa Lahore.
Toa tafsiri ya anal Masihul Maudi mathiluhu wa khalifatuhu.
Mimi ndimi Masihi, khalifa wake na mfano wake.
Lini Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alidai kuwa Muslih al-Maudi?
Tarehe 28 Januari 1944 kuwa yu Masihi Maudi.
Nani aliyezindua Talimul Islam College Kadiani?
Kaza katika Masihi wa pili.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Muokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.